Hapo nyuma kumekuwa na malalamiko mengi kuhusu mpango kuwa na watu wasiostahili, wakiwemo watu wasio maskini, viongozi, orodha ya walengwa kuwa na watu waliohama au waliofariki, ambao hao wote waliitwa walengwa hewa. Ili kuondoa dhana iliyojengeka kwa jamii ya kuwemo walengwa hewa, utekelezaji ulianza kwa kusafisha daftari letu la walengwa. Ndugu mgeni rasmi, kipindi cha pili cha awamu ya tatu ya mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF 3 kinatekelezwa katika halmashauri zote 184 za Tanzania bara na wilaya zote za Zanzibar. Utekelezaji huo utafanyika kwenye vijiji, mitaa, shehia zote nchini na kujumuisha maeneo ambayo hayakupata fursa hiyo katika kipindi cha kwanza cha utekelezaji ambacho kimekamilika.
Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuteuliwa kuhudumu katika na kazi hizi, ningewaomba sana kuendelea kutoa ushirikiano wa dhati katika kutimiza wajibu wenu, na kama nilivyomsikia mkurugenzi mtendaji wa TASAF anayekaimu ya kwamba viko viapo, ni muhimu pia mkaheshimu viapo hivyo. Kutenda kazi kwenu kwa weledi mzuri ndio kuipa heshima halmashauri yetu. Naamini watumishi wa halmashauri wako wengi mno. Wale ambao wamepata nafasi, basi ingawa mkurugenzi mtendaji ndio amewateua, lakini naamini pia kuna mkono wa Mungu, sababu Mwenyezi Mungu katika vitabu mbalimbali anasema ya kupasa kutii mamlaka iliyokuu, kwa maana hakuna mamlaka iliyoko duniani ambayo haikutoka kwa Mungu.
Hawa wawezeshaji wanane ambao wamechaguliwa kwa ajili ya kuendesha zoezi hili la uibuaji watapata mafunzo ya kina ya kuwawezesha ili waweze kuenda kuifanya hiyo kazi ya kuwezesha jamii, na tutakapomaliza, tunategemea kazi hii itamalizika tarehe 6 mwezi wa 5, tutakuwa tumeshawapata walengwa katika kaya katika hiyo asilimia 70 iliyobaki. Na safari hii sio kama tulivyofanya ile mwaka 2013. Sasa hivi tunatumia mfumo wa kielektroniki kwa maana ya kishikwambi. Kwa hiyo mwezeshaji anayo application ambayo anaitumia pale kijijini. Akishaongea na walengwa husika akawajaza katika mfumo, mfumo una vigezo unachuja. Kwa hiyo mwisho wa kazi utatupatia walengwa wanaokidhi vigezo kama watakavyokuwa wamekubaliana kwenye mikutano mikuu.
Leo nimehudhuria mafunzo ya kuwajengea uwezo na kunusuru kaya maskini za mpango wa TASAF kwenye halmashauri ya wilaya Bagamoyo. Kikubwa, kuna mambo mengi sana tumetafakari namna ya kuweza kunusuru kaya maskini kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Bagamoyo. Kwa kweli changamoto ziko nyingi, lakini kwa kiasi fulani mpango huu umeondoa changamoto kwenye halmashauri yetu, hasa kwenye kaya maskini ambazo kipindi cha nyuma zilikuwa zina hali mbaya, lakini kwa sasa kaya hizi zinamudu kuendesha maisha yake yenyewe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.